Antony Lithimbi aliibuka mshindi wa jumla ya mashindano ya gofu ya Mombasa Chamber yaliyofanyika katika uwanja wa gofu wa Nyali. Lithimbi aliandikisha jumla ya alama 44 na kuwapiku wachezaji wengine 201 walioshiriki mashindano hayo. Kwa upande wa wanaume, Alpesh Malde aliibuka kidedea baada ya kujizolea jumla ya alama 43 ilhali Tom Abwao akawa wa pili kwa pointi 39. Mary Kandu alitajwa kuwa mshindi kwa upande wa wanawake baada ya kumaliza mashindano hayo na pointi 40. Teresia Odo aliorodheshwa wa pili alama 2 nyuma. Waandalizi wa mashindano hayo KNCCI Mombasa walitumia mashindano hayo kuwapa nafasi wachezaji gofu kuibuka na kuimarika zaidi.
I think this has been a very successful event so far, but there's a lot more to watch out for, and we are looking forward to having it included in our calendar of events going forward, that at least we have an annual golf tournament, basically once a year, just to be able to create a really high profile networking event for our members.